Inatuonya, inasema usimpe nafasi nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Kwa sababu Biblia inasema ni mkuu aliyeko ndani yetu kuliko wa dunia hii. Maana yake una bouncer mkubwa, magonjwa na mateso mengine hayawezi kuogopesha kwa sababu aliyeko ndani mwako atakubeba, atakuvusha kwenye dhoruba.
Amen.
Utatembea na dhoruba inasikia, utatembea na magonjwa inasikia.
Amina. Amen.
Yeye akiamuru mambo yote yanakuwa sawa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kwa sababu yuko ndani mwetu, ndio maana sisi tunaamuru, kwa sababu yule ambaye mwenye mamlaka yuko ndani mwetu, yale mamlaka tunayo sisi. Tunasema mambo mengi, watu wanapopitia changamoto wanasema nimemwachia Mungu. Wakipata matatizo wana give up. Hiyo sentensi ya kumwachia Mungu ni sentensi ya ku give up, maana yake ni kukata tamaa. Bwana, mimi haya mambo yamenishinda, basi namwachia Mungu. Lakini anasahau kwamba Yesu baada ya kushinda akasema nimepewa mamlaka mbinguni na wapi?
Duniani.
Lakini hakubaki nayo, akasema nimewapa mamlaka. Ina maana ile mamlaka akaisafirisha ikaja ikawa kwako. Ndio maana tuna mamlaka ya kukemea mapepo yanatoka.
Amen.
Tuna mamlaka ya kukemea magonjwa yanakimbia.
Amina.
Tuna mamlaka ya kukemea laana zinawatoka watu.
Amen.
Tuna mamlaka ya kukemea na kufufua vilivyokufa. Siku ya leo tunafufua kile kilichokufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.